Vijana wengi hasa hawa wa hali ya chini wakioa, unakuta amekaa kwenye Corolla mbovu mbovu, amekaa kwenye nini. Nikasema, wewe Jafari, naomba usogeze hiyo gari hapo waione. Nikasema nanunua gari zaidi ya milioni 150 ambayo na yeye bodaboda akifunga ndoa atajiona na yeye ni kama kilaumba. Mtu yoyote katika jimbo la Kigoma mjini, awe masikini awe tajiri, atapata gari hii. Akitaka kuoa atuambie ili tumpelekee gari na dereva. Yeye ataweka mafuta 13,000 peke yake. Sogeza gari hapo uione. Na gari hii inafunguka juu, kwa hiyo wewe na mke wako mtakuwa mnapunga mikono, mji mzima unawaona. Sogeza gari hapo, naomba mpishe hapo gari waione. Umeona chuma hiyo? Hiyo ni chuma ya kijiji. Mke wangu Mama Ruby, hebu nenda kasimame pale wakuone pale kama unavyotokeza. Hapo hapo. Mnaiona? Ngoja mke wangu apande hapo awasalimie. Hiyo gari nimeinunua kwa ajili ya kuhakikisha kijana yoyote au mtu yoyote Kigoma mjini akioa apewe hiyo gari bure, aende akafanyie harusi, impeleke kanisani, ikimaliza imrudishe nyumbani au impeleke msikitini, imrudishe nyumbani kisha impeleke ukumbini. Mke wangu, mbona mnavyoonekana hapo? Mpunga mkono, umeona mambo hayo? Kigoma we! Kwa hiyo basi inatosha mamangu, wasija wakakunyomfola bure. Gari hii nitaiacha hapa Kigoma, itawekewa utaratibu mzuri. Dereva nitawawekeni dereva, kwa sababu nikisema dereva ni waacheni nyewe wenyewe, kuna siku nitaikuta juu ya mti. Na wajua bajaji na bodaboda akili zenu. Kwa hiyo kutakuwa na dereva, hautamlipa chochote dereva, atakuwa amelipwa na mbunge. Wewe weka mafuta 13,000 peke yake, fanyia harusi, ukimaliza rudisha gari kwa mbunge. Kesho atachukua mtu mwingine. Gari ni ngumu, inaweza ya kufunga ndoa kila siku, watu wakapanda wakafunga ndoa. Sasa kwenye hilo wamenyanyuka wakosoaji, kwenye hii ya kuwapa watu gari wafungie ndoa, wamenyanyuka wakosoaji, hawakosekanaji. Baba Levo, kwa nini umenunua gari kwa ajili ya harusi badala ununue gari kwa ajili ya kubebea maiti? Jamani, ningenunua ya maiti ungesema umeona anataka tufe sasa atupakie humo. Mwingine anasema, mwingine amesimama anasema, Baba Levo, bora ungenunua ambulance kwa ajili ya kupakia wagonjwa kupeleka hospitali. Ni hoja nzuri, lakini nataka niwaambieni, mimi nikinunua ambulance ni sawasawa nimemkosoa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka pesa nyingi sana kwenye afya, na kabla mwaka haujaisha ule unaokuja 2026, na wahakikishieni Kigoma mjini tutakuwa tumepata ambulance zisizopungua 3 kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaelewana vizuri? Mama hana utani kwenye afya za watu wa Kigoma, hana utani kwenye afya za Watanzania. Kwa hiyo 100% tutapata ambulance. Na uzuri ni kwamba naibu waziri wa afya anatoka Kigoma, pale ni Kibondo, Dr. Florence ni mmoja kati ya mwanamama kutoka Kigoma amepata nafasi ya kuwa naibu waziri wa afya. Kwa hiyo nitamkaba mpaka kichwa kitamuuma yule mama, kuhakikisha tunapata ambulance kwenye miji yetu yote, kwenye majimbo yote 8 ya Kigoma.
Hasa Kigoma mjini, kwa sababu ndo mjini. Tunaelewana vizuri? Mwingine aliyesema kwamba ile gari ningenunua gari ya maiti, hiyo gari ni ya kwangu ya kutembelea, ni yangu, lakini nimeamua wakati natembelea inaweza pia ikatumika kwa ajili ya watu kufanyia ndoa. Hiyo ina ubaya gani jamani? Lakini pia wananchi wa Kigoma mjini wamekuwa wakilalamika kwamba wabunge wakishachaguliwa wanapandisha vioo juu hawashushi, si ndio kweli? Sasa hiyo hata vioo vyenyewe haina. Kwa hiyo nikipita unamwona baba la baba yule mbunge wenu huyo hapo. Funga mdomo kabisa. Tunafanya haya kwa sababu tunaamini kwamba pamoja na shida tulizonazo, lakini maisha lazima yaendelee.